Oh, haleluya, haleluya. Pastor Nyundo Reverend niko hapa. Unaona tupo hapo tunaandaa kwa ajili ya kuwapeleka watu Yordani, lakini kitu cha ajabu sana ambacho tunakishangaa siku ya leo, pamoja tumekuja kufanya maandalizi ya ubatizo ambao watu waingizwe Yordani. Huyu anayeongea ni Pastor Nyundo Reverend Pastor Nyundo, lakini tumeona kitu cha ajabu sana. Unaweza ukaangalia hapo mtumishi wa Mungu, wakati tumefika tu kwenye tukio la kuandaa maandalizi ya kubatiza, tumeona hiki kitu kipo kwa maeneo ya kubatiza. Ni hatari sana. Yaani shetani yupo kazini kwa viwango vikubwa sana, lakini watapigana, lakini hawatashinda, maana Bwana yuko upande wetu. Yaani kimekaa design fulani kama sijui nywele sio nywele, nini sio nini, lakini ni ishara kwamba walikuwa wamefika hapa kwa ajili ya kufanya mambo yao. Lakini ashukuriwe Mungu, Mungu ni mwaminifu, watapigana lakini hawatashinda. Na hapo ndio naona mazingira hayo tunaweza kuandaa kwa ajili ya ubatizo. Tunaandaa kwa ajili ya ubatizo. Mwana wa Mungu hapo anaandaa mazingira hayo kwa ajili ya ubatizo, na inampendeza Mungu sana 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 sana. Siku ya leo watu wanaingia Yordani, wanaenda kubatizwa, wanaenda kuona ishara na matendo makuu, wanaenda kuzika utu wa kale na kuibuka na utu mpya. Na huyu anayeongea ni Reverend Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu. Lakini nakurudisha tena kwenye hii hali unayoiona mtumishi wa Mungu. Dunia ina mambo mengi sana, ina mambo mengi sana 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 sana. Na ndio unakuta kiufupi unaweza ukasema ukachukulia mambo ya kawaida, kama unavyoona hivi ni mambo unaweza kusema mambo ya kawaida, lakini kuna mambo yalikuwa yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Yes, kuna mambo yalikuwa yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Shetani siku alijua kwamba tunakuja kubatiza, na akaweka kama mtego wake fulani, lakini watapigana, lakini hawatashinda, maana Bwana yuko upande wetu. Wachawi hawajawahi kufanikiwa hata siku moja, nguvu za giza hazijawahi kufanikiwa. Watapigana lakini hawatashinda. Mungu wa mbinguni akubariki. Tupo pamoja, barikiwe sana.